Gilly Bonny Online TV.
Ambazo ni hizi zifuatazo. Moja, kutokufanya kazi kwa bodi za mishahara. Kwenye suala hili nilishaelekeza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na mambo yake yote, akae na vyama vya wafanyakazi waone jinsi ya kuzifufua bodi hizo ili ziweze kufanya kazi yao inavyopaswa. Lakini pia changamoto ya pili ni kodi kubwa katika mishahara na marupurupu mengine. Nataka niwaambie kwamba serikali imesikia ombi la wafanyakazi la kutaka kupunguziwa kodi inayotozwa kwenye mshahara ya au PAYE na pia kutokatwa kodi kwenye malipo ya stahiki nyingine zisizokuwa za mshahara. Serikali imeliona jambo hili na tumeamua kupunguza 1% ya makato ya PAYE, itatoka 9% na sasa tutakatwa, nyinyi pamoja na mimi tutakatwa 8% ya mshahara wetu. Aidha, tutaendelea kulitizama suala hili la makato katika malipo yasiyo ya mshahara. Changamoto ya tatu ni urasimu katika kujadili, kufunga na kuidhinisha mikataba ya hali bora kazini. Lengo la mikataba ya namna hii ni kuwapa motisha watumishi kwa kuongeza mishahara, kutoa marupurupu, kuboresha mazingira ya kazi, kutoa mafunzo kazini, makazi kwa wafanyakazi, huduma za afya na mengine mengi. Hata hivyo, kwenye mashirika na taasisi, mikataba ya hali bora kazini imekuwa ikijikita zaidi kwenye masuala ya posho na marupurupu bila kuzingatia hali halisi ya kiuchumi ya nchi yetu, na wakati mwingine kuwasilisha mikataba isiyozingatia sheria, kanuni na taratibu. Hali hii ndiyo imeifanya serikali kuwa makini kabla ya kupitisha mikataba ya hali bora kazini. Hata hivyo, nimeiagiza ofisi yangu ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kuongeza kasi katika kuidhinisha mikataba hiyo. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuidhinisha mikataba. Changamoto ya nne ni ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu. Nakiri kuwa tatizo hili kweli lipo na binafsi linanisikitisha sana. Natamani kuona mtu akistaafu analipwa mara moja badala ya kuzungushwa zungushwa. Nimeielekeza mifuko kuhakikisha wanalipa mafao ya wastaafu ambao wameendelea kusubiri kwa miezi kadhaa. Na nataka nitoe taarifa ya faraja. Wale wafanyakazi ambao wamelundikana pale, tutaanza kuwalipa malipo yao, mafao yao kuanzia mwezi huu. Na tutakuwa tunalipa kila mwezi mpaka ule mlundikano uondoke. Changamoto nyingine ni madeni mbalimbali ya watumishi. Na kuhusu suala hili la madeni au madai ya watumishi, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni haya ya watumishi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali imelipa malipo ya malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 74 kwa watumishi 36,126. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 32 milioni 669 zimelipwa kwa walimu 11,000 milioni 272. Katika kipindi hicho hicho, serikali pia imelipa madeni yasiyo ya kimshahara yenye thamani ya shilingi bilioni 18 220 na uhakiki wa madeni ya kimshahara ya watumishi 8,334 unaendelea. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi kwa serikali itaendelea kulipa madeni yote inayodaiwa na watumishi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaonya viongozi wa taasisi mbalimbali kuacha kuzalisha madeni bila sababu za msingi, ikiwemo kuwahamisha watumishi bila ya kuwa na bajeti za kuwalipa. Aidha, nawasihi watumishi kuacha kutengeneza madeni hewa, na hili ndilo linachelewesha ulipaji wa madeni. Inabidi tufanye tathmini, tupitie, tuhakikishe madeni ni ya kweli. Kwa mfano, kuna taasisi iliwasilisha serikalini deni la bilioni 40. Baada ya kufanya tathmini na kupitia vizuri, deni halisi ni bilioni 1. Sasa hii ndiyo inachelewesha ulipaji wa madeni. Swala jingine ambalo ni changamoto ni bima ya afya, na kwenye hili serikali imeona mantiki ile iliyoletwa na wafanyakazi kwamba mtoto wa miaka 18 bado ni mtegemezi kwa wazazi wake. Hivyo basi, serikali tumeamua kuongeza umri wa utegemezi. Tutatoka miaka 18 hadi miaka 21, ambapo tunakusudia maamuzi haya tunakusudia kuyajumuisha kwenye marekebisho ya sheria ya bima. Aidha, kwa kuzingatia tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko ambao tunatarajia kuifanya mwezi Juni mwaka huu, serikali itaangalia uwezekano wa kugharamia kundi la wastaafu bila kuzingatia kigezo cha uchangiaji wa miaka 10. Ila kwa sasa tutaendelea kutoa fursa kwa wastaafu kuendelea kujazia miaka iliyopungua ili kukidhi kigezo hicho. Katika hatua za muda mrefu, kama mnavyofahamu, tayari serikali imeanza mchakato wa kuanzisha bima ya afya kwa wote. Changamoto nyingine ni makato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwenye changamoto hii, ndugu zangu, tumeamua kubakia na 15% unayokatwa kwenye mshahara wako, na serikali imeamua kufuta 6% tulizokuwa tukitoza zaidi. Nitumie fursa hii lakini sisitize kwamba deni hili wale waliokopa waendelee kulipa. Nitumie fursa hii kwanza kabisa kuiagiza bodi ya mikopo kama nilivyosema waondoe hiyo 6%, lakini nipongeze sana bodi ya mikopo, wanafanya kazi nzuri ya kukusanya, na kwamba kasi ya ukusanyaji wa madeni imeongezeka kutoka shilingi bilioni 28 mwaka 2015 na 16 hadi shilingi bilioni 192 mwaka 2019 2020. Hii imewezesha kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 373 mwaka 14-15 ambayo iliwanufaisha wanafunzi 98,300 hadi kufikia shilingi bilioni 464 mwaka 2020-21 na kuwanufaisha wanafunzi 149,389. Hivyo basi nawasihi wanufaika wa mikopo kama nilivyosema kuendelea kulipa. Lakini vile vile serikali italiangalia swala la 6%. Nilikuja nikisema nitaliangalia, lakini baada ya manunguniko makubwa nimeamua kulifuta hapa hapa. Changamoto nyingine ni swala la watumishi wa darasa la 7 waliostaafishwa ajira. Kuhusiana na swala la watumishi hawa waliositishwa ajira, kama mnavyokumbuka, serikali ilitoa msamaha na kuwarejesha kazini watumishi walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004 ambao hawakufanya udanganyifu wa vyeti pamoja na watumishi waliojiendeleza na kujipatia sifa stahiki kwa mujibu wa miundombinu ya utumishi wa umma. Kupitia msamaha huo, nafahamu kuwa watumishi 380 walirejeshwa kazini. Hata hivyo, napenda kutumia fursa hii kurudia maelezo ya serikali kwa waajiri kuhusu kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kuhitimisha ajira za watumishi walioajiriwa kwa elimu ya darasa la 7 na wale walioghushi vyeti. Aidha, najua kwamba wapo waajiriwa wa darasa la 7 waliostaafishwa na kulipa mafao yao kisheria, na vile vile wapo ambao hawajalipwa kutokana na madai au kisingizio kwamba serikali bado haikutoa mwongozo mahsusi wa kulipa mafao hayo. Lakini najua pia kwamba wapo ambao hawajalipwa kutokana na kutokuwepo kwa kumbukumbu za ajira zao. Sasa hapa niwaagize waajiri wote waliokuwa na wafanyakazi wa aina hii wafanye inavyowezekana kila mwenye haki aweze kupatiwa haki yake. Natambua kwamba wafanyakazi hawa walikuwa wanakatwa mikato inayokwenda kwenye mifuko ya jamii. Ile ni haki yao. Walitoa jasho lao wakakatwa wakapeleka kule. Kwa hiyo niombe sana waajiri wale wasio kumbukumbu za wafanyakazi wale waziweke kumbukumbu vizuri, na wale ambao hawajalipwa kwa kisingizio kwamba serikali haikutoa mwongozo, mwongozo sasa ni huu, kila mwenye haki yake alipwe haki yake. Na hapa naitaka ofisi yangu ya utumishi na utawala bora kusimamia zoezi hili. Ndugu wafanyakazi, changamoto nyingine zilizoelezwa ni kuhusu mabaraza ya wafanyakazi sehemu za kazi, uhuru wa vyama vya wafanyakazi, ajira za raia wa kigeni na unyanyasaji na udhalilishaji wa wafanyakazi kazini. Kimsingi, changamoto hizi ni za kiutendaji. Sheria zipo, kinachohitajika ni usimamizi na utekelezaji wa sheria zilizopo. Hivyo basi, naziagiza mamlaka husika, hususan wizara inayosimamia masuala ya ajira na kazi, kuhakikisha wanasimamia masuala hayo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Nafahamu kwa taasisi za umma 40 hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi. Naziagiza taasisi hizo kuunda mabaraza hayo mara moja. Kwa upande wa sekta binafsi, natambua kuwa sheria haiwalazimishi, lakini nawahimiza kuyaanzisha kwa vile faida zake ni kubwa, na panapokuwa na mabaraza ya wafanyakazi ndipo utendaji kazi na maslahi ya watendakazi yanapozungumzwa vizuri. Aidha, nawakumbusha waajiri kwamba suala la kuanzisha vyama vya wafanyakazi na uhuru wa vyama hivyo sio la hisani, bali lipo kisheria. Hivyo natoa wito kwa waajiri kuruhusu wafanyakazi kuanzisha vyama vyao kwa uhuru. Vile vile ningependa kutoa rai kwa viongozi wa vyama hivyo kuhakikisha haviwi chanzo vya migogoro sehemu za kazi. Na wasihi pia viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhakikisha wanawasilisha serikalini taarifa za unyanyasaji na udhalilishaji unaotokea kwenye maeneo yao au maeneo yao ya kazi ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema. Kuhusu suala la vibali vya ajira za wageni, hili nilishalitolea maelezo wakati nikiwaapisha makatibu wakuu, lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba vibali kwa raia wa kigeni kisiwe kikwazo kwenye shughuli za uwekezaji. Vibali vitolewe kwa kuzingatia sheria, lakini pia kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Kama nilivyosema, nchi yetu inawahitaji wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Lakini sambamba na suala hilo la vibali vya wageni, naiagiza wizara inayosimamia kazi na ajira kuliangalia vizuri suala la mawakala wa ajira. Mawakala hawa sasa badala ya kuwa mawakala wa ajira wamekuwa waajiri wao wenyewe. Naomba watupiwe jicho na wafanye kazi zao bila kusababisha migogoro Kwenye maeneo ya kazi. Ndugu wafanyakazi, mimi ni mfanyakazi mwenzenu. Changamoto hizi zote mlizozitaja ni za kweli na ni za msingi sana. Hivyo basi, nataka niwaahidi kuwa katika kipindi changu cha uongozi nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuhakikisha tunashughulikia changamoto hizi kwa lengo la kuzipunguza kama sio kuzimaliza kabisa. Ndugu viongozi wafanyakazi,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.